Hizi misako ni mingi.
Aweza kuwa amekamatwa na polisi.
Kuna uwezekano huo, maana uhalifu nao ni mwingi kweli kijijini hapa.
Hebu nenda wewe kijijini bwana.
Hapana bwana, nenda wewe mgonga bwana. Nenda bwana.
Kalasina kuonekana wapi? Ameenda wapi nyanya? Hebu niambie basi.
Kwa nini yule anishiki simu zangu? Na amelala wapi? Lazima nijue pale Willy amelala.
Wafanya nini hapa? Uone kama hii ni ofisi wewe? Eh? Ama ataka kumtilia mwenzako kitonga chake mchanga?
Sitoki mpaka niambie Willy yuko wapi.
Kwani Willy ni mtoto mchanga au ni mume wangu mimi? Pambana na hali yako mama.
Wajiamini wewe mwanamke? Hmm?
Haya, niangalie. Uniambie upungufu wangu uko wapi?
Mwanamke kamili hagombanii mwanamume. Uacha mwanamume akamgombania na kumnyenyekea na kumdekeza.
Lolani, Lolani. Yaani wanipita kama ambaye hata hunijui.
Sasa hata kama nikikujua nikufanyeje sasa?
Jamani. Yaani hata salamu. Tusalimiane jamani, ama ndo wamkimbile huyo barafu wako wa roho Kalasina.
Hapo hapo. Huyu Kalasina mwisho kumpeza alikuwa siku gani?
Wala sina haja ya kumuona. Sina kwangu ni kama marehemu.
Wasemaje leo? Wasemaje? Nisikilize. Kumbe yeye ndio mmepanga njama Kalasina kutoweka, si ndio? Mmepanga njama.
Niache.
Sasa hizi ripoti nazipeleka kwa polisi uje ukamatwe.
Lolani! Hey. Hey, jamani kimbelembele changu. Lolani! Jamani. Hey.
Sasa sikiza, eh? Wachana na Rashida.
Na yeye achane na Willy.
Asipomwacha utamfanyaje?
Utajua hapo.
Sasa sikiza wewe. Mwambie huyo Willy wako kwamba dadangu Rashida hana haja na yeye. Shasikia? Toka. Toka! Watu wengine nuksi tu.
Kuna nini? Babako yuko sawa? Si baba. Si baba mama, si baba. Umfanya nini kama si babako? Hebu tulia uniambie. Hebu kaa mwanangu niambie. Kuna nini? Haya, makubwa haya. Nini tena mwanangu? Kuntokea nini huko? Sio tulie uniambie basi. Jamani tabu hii. Kashika ya kazi, nikashika huko nyumbani. Niambie mwanangu.
Mzee Mkoe, mi ningeomba tusaidiane, angalau nyanya apate mjukuu wake.
Hata juzi nyanya alikuwa hapa kuniletea mashtaka. Nani lakini mwenye nia mbaya na ule nyanya sikuwa na ugomvi na mtu?
Basi mimi nataka utumie cheo chako cha uhakimu hata kama umestaafu. Na mimi nitazunguka kijiji kizima hichi. Lazima nitapata habari yote mimi.
Hata hatujui Kalasina amepotelea wapi. Hapa. Karibu kijana, karibu. Hata kama sikujui, karibu kijana, tusaidie na nini? Nzuri, salama.
Kalasina. Kalasina.
Sasha, amka, amka ule mama. Amka ule.
Sister, chakula vipi hivi?
Utajaribu hata kama ni kidogo, kaa vizuri kidogo ule.
Ai.
Pole. Utasikia vizuri. Uko sawa kweli, ule.
Ai.
Pole.
Samahani nasi, mimi naomba nitamlisha. Yeah.
Sawa.
Kwani wewe ni nani? Na nyanyangu yuko wapi?
Mimi ni Msamaria mwema. Hebu naomba ukule kwanza. Nyanya yupo njiani.
Ai, ai, ai.
Sorry.
Huu mguu unauma sana.
Pole sana.
Oh. Huyu babako anshikwa na udhuru gani akashindwa kunijulisha kwa simu?
Pengine kwenda mbali, alafu wajua yuko na ufunguo.
Mimi siendi na funguo, lazima hebu ngoja niangalie. Bahati nimepata. Lakini ameenda wapi saa hii?
Mjukuu wangu, leo ni siku yako ya furaha, mbona tuko na machozi tena?
Nyanya, haya ni machozi ya furaha. Kufuzu kwangu ni kwa ajili yako. Umeng'ang'ana peke yako nyanya, ukahakikisha nimepata msingi wa maisha bora.
Ilikuwa ni jukumu langu la kukuangalia wewe, maanake wazazi wako hawakuwa maskini wala matajiri, walihakikisha wataacha rasilimali ya kujengea maisha yako, msingi wako maisha.